الحمد لله الحنان المنان، العزيز الرحمن، المعبود في كل زمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. ويقول عليه المصطفى صلى الله عليه وسلم عن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه: خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن يا معشر المهاجرين والأنصار، لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منع القطر من السماء، ولولا البهائم لم تمطروا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان. وما لم تحكم أئمتهم بما أنزل الله إلا سلط عدوهم من عندهم فأخذوا ما في أيديهم. وما عطلوا كتاب الله وسنة رسوله إلا سلط الله عليهم بأسهم بينهم. Ahbabi fillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika mwisho mwisho wa mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu, nao ni mwezi wa Rajab. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya machache yaliyosalia kwenda kumaliza mwezi huu, atujalie na atuwafikie kufanya mambo ambayo kwamba ni yenye kusilihi mbele zake. Ikhwa al-amajid, twaliongelea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii iliyopokelewa na Sayyidina Abi Huraira na riwaya nyingine imepokelewa na Sayyidina Abdullah ibn Umar, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khamsun, mambo matano, idha tulitum bihinna, mutakapoonjwa nayo mambo matano haya. Kisha Mtume asema, wa a'udhu billahi an tudrakuhunna au an tudrikuhunna, naomba najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo matano haya yasiwakute. Mtume alikaa na masahaba zake, anawaambia, ya ma'shara almuhajirina wal ansar, kuna mambo matano ambayo kwamba najilinda na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Haya mambo matano ni mtihani wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwaonje nayo. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme maneno haya? Ni kuonyesha kwamba ni mambo matano ambayo kwamba ni hatari iliyokuwa hatari kubwa zaidi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeleza, akianza kusema jambo la kwanza, lam tadhharu alfahisha fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihi muta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Jambo la kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema haujadhihiri uchafu, ikiwa ni uchafu wa zinaa, ukiwa ni uchafu wa kuua, ukiwa ni uchafu wa wizi, ukiwa ni uchafu aina yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuhesabu kwamba huu ni uchafu, yani ni kwamba hayatodhihiri maasia ambayo kwamba tunayafanya sisi wenyewe. Ndiyo maana ya Mtume akakusudia alfahisha hapa ni kwamba hayatodhihiri maasia ya aina yoyote ambayo kwamba sisi twayaona haya ni makosa na tunafanya mpaka watu wayatangaze maasia yale, illa fasha fihi taun, isipokuwa baada ya kuenea makosa kama yale, baada ya kuenea madhambi kama yale, baada ya kuenea uchafu kama ule, fasha fihi taun, kutaenea maradhi ya kuambukizana, maradhi ambayo kwamba yakimshika huyu yanapata na yule yake. Wal auja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, na maradhi ambayo kwamba hayakuwa katika wale jamaa waliotangulia, katika umma waliotutangulia, hayakuwepo maradhi kama hayo. Leo tulipokithirisha makosa, tulipokithirisha madhambi, tulipokithirisha uchafu, angalia matatizo yanayotukumba, angalia matatizo yanayotukumba, magonjwa tofauti tofauti, maradhi ambayo kwamba ni ya kuambukizana, maradhi ambayo kwamba mengine hata hayana na dawa, maradhi ambayo kwamba hata ukaenda hospitali hayaonekani, lakini waambiwa wewe una maradhi. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya madhambi tuliyoyafanya sisi wenyewe. We are responsible kwa yale tunayoyafanya, waliotangulia hawakuwa nayo. Leo utakuta umma wa sasa wamepandikizwa, wamepatikana na maradhi ambayo kwamba ni maradhi ya ukimwi. Maradhi haya hakuna katika umma zilizotangulia. Tumepatikana na maradhi ya gonoria, tumepatikana na maradhi ya vipindupindu, tumepatikana na maradhi juzi juzi tumetoka kwenye COVID-19 na maradhi tofauti tofauti ambayo kwamba katika umma waliotangulia hakuwa maradhi kama haya. Lam tadhhar alfahisha, hayatodhihiri makosa kwa umma, hata yulinu biha, mpaka wayadhihirishe, wayatangaze waziwazi. Haya makosa tunayoyazungumza ni kila aina ya madhambi. Leo tunapozungumza madhambi au makosa, kuna kosa kila mwaka huwa linajirudia, na sisi umma wa Kiislamu pia twalifanya. Badala ya kuachia wasokuwa Waislamu, na sisi umma wa Kiislamu pia tumeliingia tatizo hili, imekuwa ni kidonda sugu, kila mwaka chajirudia. Juzi juzi tulikuwa tarehe 14, tarehe 14 ya kila mwaka hawa wenzetu wao husherekea hukuambia ni Valentine Day. Hivi ndugu Muislamu, ushawahi kujiuliza maana Valentine? Hiyo Valentine ni nini? Tushawahi kujiuliza? Na sisi Waislamu twaisherekea, wao wadai ni siku ya wapendanao. Hivi ikiwa ni mkeo kweli ulompenda, hivi humpendi mpaka siku ya Valentine tarehe 14 Februari? Na hiyo miezi mingine hakuna siku ulompenda? Hivi Machi hapendwi, Aprili hapendwi, Januari hapendwi mpaka tarehe 14 Februari. Hili ni miongoni mwa maasi. Tarehe 14 ambayo wao wanahesabu twaambiwa ni siku ya wapendanao, ni siku ya maasia. Ndugu Muislamu, usidanganye na wala usijiingize katika makosa haya. Hii ni tarehe iliyowekwa na Wareno, tarehe 14. Wao wameweka kuanzia 13, 14 na 15 ni tarehe ya Wareno kutoka Roma, waloiweka kwa malengo. Lengo ni nini waloiweka? Lengo ni kwamba wao walikuwa kuanzia tarehe 13, 14 na 15 ni kwamba ni siku yao ya kumwabudu Mungu wao. Ili sababu ya kuiweka tarehe hizi tatu, wanamwabudu Mungu wao kwa sababu aweze kuwajalia wao waweze kupata watoto. Jambo la kwanza kwamba ikiwa mke hazai, basi hiyo siku akiomba kuanzia tarehe 13 na 14 na 15, baada ya hapo Mwenyezi Mungu, yani wao wakiitakidi kwamba Mungu wao atawajalia mke yule atazaa. Ikiwa ni mume hali kadhalika. Hii ni sehemu ya kwanza. Pili, walikuwa wanakwambia kwamba inapofika tarehe 13, 14 na 15 huchukua wanyama wakawachinja, wakawachuna na wakatoa zile nyama, wakachukua zile ngozi, kisha wakawaweka wake zao wakiwa tupu, kama siku Sisi twaisherekea, na hasa sisi vibarobaro tunaojiita dijitali ndio tumevama hapa. Chukua maua pelekea, kama ni mtu wa vibarobaro ameoa, pelekea mke wake. Tambua matatizo ni haya. Sehemu ya tatu, tarehe 13, 14, 15 ilikuwa Wareno ni tarehe zao, kila mmoja mume yuaingia mtaani, mke atakayempata ni mke wa mtu, ni binti ya mtu, analala naye, akishika ujauzito huyo ni mke wako. Na kama ni mke vile vile yuaingia mtaani atafute, akipata ujauzito, mume alompa ujauzito ni mumewe. Ikiwa hakupata huyo, huachana naye, utafuta mwingine. Ndiyo tarehe 13, 14, 15. Sisi tuambiwa ni siku ya wapendanao, na sisi kama Waislamu twasherehekea Valentine Day. Valentine Day maana yake ni hizi daraja tatu tulizozieleza. Ni siku ya Wareno waloweka kwamba wao humwabudu Mungu wao awajalie wapate watoto, na ni siku zao ambazo huwaeka wake zao baada ya kuchinja wanyama wao, wakachukua ngozi zile wakawatandika wake zao kwa ngozi kama zile, ili Mungu wao awajalie wapate watoto. Na ni siku yao huingia mitaani, atakayempata twende. Yaani kiufupi ni siku tatu za maasi, sio siku ya sherehe. Ni siku tatu za maasia, hata yulinu biha. Sasa wao huku kwetu Afrika walipoona wale washerekea hivyo, wao wakaibadili, na yote twalengwa sisi kama mabarobaro wa Uislamu. Ndio utakuta Uislamu tumeingizwa pale ndani, wala tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatokuwa radhi Mayahudi na Manasara isipokuwa sisi kama Waislamu tufuate nyendo zao kama hizi. Myahudi hayuko tayari wewe ubadilishe jina, uitwe Peter, uitwe John, uitwe Kamau, hataki. Bakia kuwa Salim, bakia Muhammad, bakia Hassan, lakini tabia zako sio za Muhammad, tabia zako sio za Salim, tabia zako sio za Hassan. Hapo ameridhia. Kama ni mwanamke abakie kuwa Fatima, abakie kuwa Saida, abakie kuwa Maryam. Hataki aitwe Mary, hataki aitwe sijui nani, la, lakini nyendo zake zisiwe za Maryam, nyendo zake zisiwe za Fatima, nyendo zake zisiwe za mtu wa Muislamu. Hana time ya kwamba ubadilishe jina, hataki hilo. Ndiyo leo utatukuta sisi mabarobaro tukinyoa tuangalia Mayahudi amenyoa vipi, tukivaa tuangalia Myahudi kavaa vipi, tukitembea tuangalia Myahudi atembea vipi, tukila tuangalia Myahudi kavaa wala vipi. Mabanati madada zetu ndivyo hali kadhalika. Kwa hivyo, ikhwa al-amajid, Mtume asema hayatodhihiri maasia kwa umma wa Kiislamu mpaka wayatangaze kama haya tunayoyaeleza siku ya Valentine Day tunayotangaziana na sisi tutatumiana Valentine Day, Valentine Day. Yaani wewe kama Muislamu wamtumia mwenzako Valentine Day, yaani ni sawa na kuwa wamwamrisha twende tukafanye maasia, wamwambia mwenzako twende tukaasi, yule naye yuaisukuma kwa mwingine twende tukaasi, yule naye yuaisukuma kwa mwingine. Kwa hivyo sote msikiti mzima tumetumiana twende tukaasi. Mtume asema yataenea maradhi ambayo Ni ya kuambukizana na maradhi ambayo hayakuwepo katika umma waliotangulia. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, walam yamna'u zakata amwalihim, wala watu Waislamu matajiri hawatozuia zaka za mali yao, illa muni'u alqitra min as-samai walaula albahaim lam tumtar. Asema wale wenye uwezo, wenye mali hawatozizuia zaka za mali yao kutoa, hawatobania, isipokuwa ikiwa watafanya hivi. Jambo la kwanza litakalotupata sisi ni kwamba muni'ul qatra minas samaa, itafungwa mvua, itazuiliwa mvua. Walaula albahaim lam yumtar au lam tumtar, na lau si hawa wanyama, mbuzi, ng'ombe, nyati, mdudu gani, lau si hawa wanyama tunaowaona, lam hakungenyeshelezwa mvua hata tembe moja. Leo tukiona ukame umezidi hivi, juzi juzi tarehe 14 hiyo hiyo, ukiangalia Nairobi wamepanga nini? Kwenda kuswali salatul istisqa ya kuomba nini? Mvua. Kilichozuia mvua kunyesha nini? Nini kinachozuia mvua? Watu wanavyo, lakini hawataki kutoa mali. Mtu amekithirisha, amejaza na bado inarundika, lakini hayuko tayari kutoa fungu kumpa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye atazuia, ananyima wengine, ndiyo Mwenyezi Mungu amezuia mvua. Leo tupige mfano mdogo tu, kuanzia asubuhi kuna mawingu yazunguka, kuna tone limenyesha, kuna tone lililoshuka. Hebu tuangalie wakati wa mababu waliotutangulia, wingu lile likizunguka sekunde 2, dakika 1 lishashuka. Kwa nini? Kwa sababu wale walikuwa hawana nyoyo za choyo. Wao kinapoingia mtu yuko tayari kumpa mwingine. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wao wanapopata, hata yule mkulima wa shambani akilima hupanga mafungu yake na kimoja akatoa akaipeana, kwa sababu ajua si uwezo wangu, sio nguvu yangu, bali ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo atoa akimpa Mola. Ndio walikuwa mvua ni haraka haraka, lakini tulipokuja sisi, fakhalafa min ba'dihim khalfun, basi hapo ndio ikawa kizungumkuti. Mali tumerundikiza, lakini hatuko tayari kutoa. Mtu ataingia mfukoni achungulie ziko ngapi? 3,000 hapa, rudisha mfukoni. Mtu atakwenda kwenye benki lake aliangalie lina ngapi? Milioni 2. Hapana, bado bakisha hivyo hivyo akaunti, tena anailoki kabisa. Kwa kuwa tumezuia. Mtume anasema ikiwa tutazuia zaka za mali, basi hatutopata mvua. Na lau si hawa wanyama tunaowaona tunaoishi nao, basi tusingelipata hata lile tone moja. Zamani utakuta watu wakitabiri kabisa kwambia ikianza Januari mpaka Februari, Machi katikati kuna mvua mpaka Aprili mwisho. Leo utapiga usukue mpaka itafika na Juni, huioni mvua. Mwingine anakwambia ikifika Agasti hapo kuna kijimvua kidogo tutalima nacho. Leo mtu atakaa na tamaa, atalima shamba lake, ikifika Agasti ndio jua limezidi kuwa kali.
Kwambia kuna kijimvua kile kikali kikali Disemba, mwaka waanguka kwa mvua ilionyesha ni ya siku moja, haitoteshi mchanga. Ni kwa sababu ya wale wanyama wapate maji yao ya kuwa wapate uhai. Ile tunayopata kidogo ni kwa sababu ya wale wanyama, na lau si wale, ingekuwa ni sisi viumbe wa kawaida, sisi binadamu, katu tusingeliona tone la mvua hata moja. Maneno ya Mtume yaende watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeleza asema, jambo la tatu, walam yankusu lmikyala walmizan illa ukhidhu bisinina wa shiddati lmauna wa jauri sultan. Vitu vitatu, watu hawatokuwa ni wenye kupunguza mizani, ni wenye kufanya kupunja wale watu wa kuuza, wale watu wa kuuza madukani, kuuza masokoni, wakawa watapunguza bidhaa katika mizani, wasizipime namna inavyotakikaniwa, wala zile kilo wasizipime namna inavyotakikaniwa, illa ukhidhu, isipokuwa watapatilizwa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, ukhidhu bisinina, chaka ukame wa hali ya juu kama tunavyoona sasa hivi. Washiddatul mauna, gharama ya maisha. Leo unga umefika kilo ngapi? Kilo 2 unapigwa ngapi? 200 kila siku, na ikiendelea siku mbili tatu ukuta umeenda 210. Badala ushuke ndio unagonga umeenda juu, unakwenda unagonga mpaka 300. Tukilialia kidogo, Mwenyezi Mungu atuonea huruma, inakuja ina stop 200. Tumebakia hapo. Jambo la tatu, wajauri sultan, na viongozi wajeuri, viongozi wajeuri. Yeye akishaingia pale uongozini, aje amdanganye mimi, akudanganye wewe, amdanganye dada yetu, amdanganye mama yetu. Tukishampa kura, tukimweka pale kwenye kazi, khalas, ashasahau kwamba nimeongea na watu. Ukifika pale asema asifunguliwe mlango mtu yoyote. Jeuri namba moja. Leo hakuna kasela mjeuri, hakuna mbunge mjeuri, hakuna gavana ni mjeuri, hakuna seneta ni mjeuri, hakuna mpaka rais, wajeuri wote. Ndiyo hali hizi tunazoziona. Kilichopelekea kupatilizwa kwa haya mambo matatu ni nini? Nini? Kwa sababu mtu anapokwenda kule, wewe leo utakwenda shambani ukapimiwe vizuri, lakini ukija pale sokoni utapima kwa njia isiyofaa. Wewe kule umepimiwa kilo umejaza, tena mwambie yule mwenye shamba, bwana, haijajaa hii, jaza na uongeze. Lakini wewe ukija sokoni hujui kuongeza, badala ya kuongeza wapunguza. Mwenyezi Mungu asema wailul lilmutaffifin alladhina idha talu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wao wanapokwenda kule mashambani huchukua, hupata mtu maskini, yeye haja yake ni ile senti imsaidie kupata mbegu zingine, imsaidie kutengeneza shamba lake, imsaidie maisha yake. Lakini akishachukua kule, mwenye shamba amemuuzia vizuri, akija akiingia pale, yeye amejaziwa, lakini akija nakata ule mkebe, anapunguza ile kilo, ikiwa ni mizani haigongi vizuri. Na cha ajabu, ukienda kule sokoni utashangaa mtu anayeuza ya kupimia yale mawe anayopimia, utakuta ameyafunga mikamba la kilo 1, kilo 2, kilo 5, amelifunga kamba.
Sasa hukuwekea pale wa kupimia robo, akija akipima, badala aiache igonge, tayari hii ishavutwa uzani wake na haya mawe mengine yaliyoko chini, yeye akupimia, lakini kwa kuwa ni robo ataiweka iwe balance, tayari ashapunguza mizani, kwa sababu kuna uzito fulani ulikuwa wahitajika uwe ni wa lile jiwe, ndiyo kilo ya chakula ishuke, lakini kilo ile uzani ule umevutwa na haya mawe mengine. Kwa hivyo ile robo haitochukua kulingana na sampuli iliyowekwa. Ikiwa atafanya hivyo, ni bora aiache igonge vizuri. Hata kufanyia hivyo, atakuwa iko sawa, iko sawa, kumbe amekufanyia khiana. Na ndivyo tunavyofanya kule masokoni. Ukija madukani ni hivyo hivyo. Kwa hivyo wakati tunapoyafanya haya, tujue kwamba yale yanayotukumba matatizo, tunapoona ukame umetuzidia, tunapoona maisha yamekuwa ghali, tunapoona viongozi ni wajeuri, tujue sisi tuko responsible kwa yale tunayoyafanya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima ish bima kasabat aidi nnas, ule uovu, uharibifu ulioenea katika ardhi, yale matatizo tuyapatayo, we are responsible, sisi ndiyo wahusika. Kwa sababu hiyo lazima tujitengeze sisi wenyewe, ndipo tuweze kupata mazuri. Ikhwa al-amajid, muda umekwenda, lakini tutosheke na haya matatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atudumishe nyoyo zetu katika mambo yenye khairat. Mwenyezi Mungu atuondoe katika haya tuliyoyaeleza, atudumishe katika njia ya usawa. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.